Serikali imezitaka taasisi za elimu zikiwamo shule na vyuo kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya pekee na sio kila taasisi kutengeneza miongozo yake au kuomba malipo ya ziada wakati huu ambapo vyuo na shule zinafunguliwa kwa kisingizio cha tahadhari ya korona. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako wakati akitolea ufafanuzi swala hilo. Amesema tangu Rais atangaze kufunguliwa kwa vyuo na sekondari kwa kidato cha sita kumekuwa na matamko mbalimbali na wengine wamekuwa wakiomba malipo ya ziada, jambo ambalo ni kosa, ambapo serikali haitosita kuzifutia usajili taasisi hizo.
Watu wanaanza kuagiza hela za ziada za kazi gani? Wanafunzi walikuwa wamekwisha lipa ada kabla ya kufunga shule. Kwa hiyo sasa walienda nyumbani kwa sababu kulikuwa na changamoto, mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, homa ya mapafu. Serikali imeona kwamba inaweza ikafungua shule na taasisi, wanaenda kuendelea pale walipoachia kwa fedha zao zile zile walizolipa. Hakuna malipo ya ziada. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukemea shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi. Kwa hiyo wizara itafuatilia shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi, kuweka michango michango ambayo haina uhalali wowote, wizara itachukua hatua.
Sambamba na hilo, Waziri Ndalichako amepiga marufuku matumizi ya dawa ya spiriti kama vitakasa mikono kwa shule na vyuo vyote vitakavyofunguliwa kwa kuwa ni hatari.
Lakini Wizara ya Afya imekataza kupeleka spiriti shuleni, kwamba ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwanza spiriti inaweza hata ikawaka moto, ikaunguza mabweni, lakini hata spiriti ni kilevi, mtu anaweza akatumia. Kwa hiyo ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwa hiyo kwa ujumla, tunapaswa kuhakikisha kwanza maji yanayotiririka, ndio mwongozo wa Wizara ya Afya. Lakini pili, inashauriwa na wazazi wanasisitizwa kuhakikisha kwamba wawapatie watoto wao barakoa ambazo zimeshonwa kwa kitambaa.
Aidha, Waziri Ndalichako amesema kuwa kwa vyuo na shule zote zitakazofunguliwa Juni mosi mwaka huu zihakikishe vinaweka vifaa kinga ikiwemo ndoo, maji na sabuni.
Lakini vile vile wanafunzi wanapoenda shuleni wazingatie umbali kati ya mtu na mtu, wajiepushe kusongamana, iwe ni katika majadiliano, iwe ni katika darasa, iwe ni katika bweni, iwe ni wakati wa kula, waendelee kuzingatia taratibu ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya.